14:15 inatuambia kwamba kuna vitu ambazo hatutafanya, yani kwa sababu tumesukumwa. Kuna vitu ambazo watoto wanafanya kwa sababu wamesukumwa, hawajaelewa, hawajaambiwa. But jambo moja ninalolijua ni kwamba Mungu akielekeza mtoto, mtoto ataelekezwa na Mungu. Na mzazi akielekezwa na mtu na Mungu, mzazi ataelekeza mtoto kiungu. Lakini mzazi akielekezwa vile anavyofikiria kwamba lazima tuelekezwe hivi, na tutaacha tu tuendelee, na watoto wataendelea vile walivyo tu na vile wanavyotaka na vile watafanya vitu vyao. Maisha ya sasa, ukiacha watoto wakiendelea hivi, sisi wazazi tutakosa dhamana katika nyumba zetu. Tutakosa dhamana. Utasikia watoto unaambiwa huyo ni mtoto wa nani aliiba, huyo ni mtoto wa nani msharati, huyo ni mtoto wa nani anatusi watu, huyo ni mtoto wa nani ana heshima na watu. Hosea 4:6 inasema, na watoto wangu wanakosa maarifa kwa kutoelewa. So wakati unakosa maarifa, kutoelewa, hapo ndio mwanzo wa kuanguka kwa nyumba yako na familia yako na watoto wako. Haswa sana familia, tumeachilia wazazi, tumeachilia watoto wetu sana. Ukiona vitu vikikuja, mambo yanakuja mengi, watu wanaiba, watu wamebomolewa, wengine wamepigwa, madawa za kulevya, shuleni watoto kuna sodomize. Hizi vitu hazijaanza leo, zinaanza na nyumbani. Mtoto haendi shule na aanze sodomize. No, he starts at home. Kwa nini? Anaanza nyumbani kwa sababu huyo mzazi hauoni. Hauna haja ya kuuliza mtoto anaishi namna gani, hauna haja ya kujua mtoto anakaa namna gani, hauna haja ya kuelewa mtoto anaishi namna gani. Mtoto anavaa nguo mpya, amuulizi mtoto amevaa nguo mpya kwa sababu hujampa pesa, unaona mtoto ako mrembo, ako sawa. Mtoto ako na simu kubwa, haujatoa hata ndururu yako kumnunulia huyu mtoto simu, lakini unapata mtoto ako na simu kubwa, simu nzuri ya 40, 50. You don't care kuuliza mtoto umetoa wapi hii simu kubwa hii, na mimi sijawahi kutolea pesa. Mambo mengine watoto wetu wakihangaika, wakiumia, ni sisi wazazi tunachangia. Na jambo moja nataka kuomba kwamba sisi wazazi pia tuweze kujua vile tunavyolea watoto. Mzazi unaweza toka asubuhi saa 12, unarudi kwa nyumba saa 5, watoto wamelala. Hata hujui wamekula nini, hujui wameshinda namna gani, hujui wamepitia changamoto gani. Lakini wewe ukiingia, umeingia, lakini umelala, umechoka, asubuhi tena the same thing, unatoka tena unaenda. Tutajuaje watoto hawa wamelelewa vizuri, Winnie? Tutajuaje watoto hawa walipitia kwa majaribio? Tutajuaje watoto wamebakwa? Watoto wetu wanabakwa, hautujui, na hawabaki na watu wa mbali. Ndio sababu unapata mimba za karibu, mimba za pengine relative, mtoto wa shangazi amekuja kuishi na wewe, amepeana mtoto wako mimba. Utalaumu nani? Utalaumu mzazi. Mambo yamekuwa tofauti, na sisi wazazi tumetelekeza, tumewacha tu watoto. Biblia inatuambia kwamba na mzazi hii ni kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6 mlango wa mstari wa 4 inasema kwamba we parents, we provoke our children. We should not provoke our children. How do we provoke our children? We provoke our children because we don't care about them. Number one. Number two, hatupeleki hata hatuchukui watoto hao kuwa kama very important people. Very important. Mtoto anafaa akae chini, akae asikie utamu wa mama na baba, asikie uzuri wako, akuambie moyo wake. Kama saa hizi watoto wanasherekea, watoto wanaona wengine wanasherekea. Like this, our young people kuanzia 12 years to 18 years, 20. Hao watoto ni watu wakubwa. Pia wanahitaji tu wapatie nafasi yao, waambie sasa nataka tuende outing, wapeleke tu, hata ukatoka hapo kaende Siritamu hapa. Peleka watoto wakule, hata saa zingine wakule nyama choma hapa. Huenda ikawa nyumbani hatuchomi nyama. But another environment can make this a different in this child. In minds, kwa mind zake, kwa akili, kwa mawazo, inaweza mfanya akaweze kuwa tofauti. So wakati mwingine Tuchukue watoto waende tu nje na sisi wenyewe na wazazi, waone wazazi how you interact with your children. Vile unatembea na watoto wako, vile unakaa na watoto wako pia inadhamini sana.
Naam, asante. Najua kwamba tukizungumza tumekuwa na siku 16 za kuweza kuangazia mambo ya dhuluma dhidi ya wanawake, na umezungumza kuhusu watoto wetu kuweza kunajisiwa, kina dada zetu kuweza kubakwa. Ni swala ambalo umesema kwamba linafanyika miongoni mwa jamii, ni kwa sababu labda kuna mahali malezi yameweza kulegea. Na leo ndo tunamaliza hizo siku 16. Unahisi wewe kama mchungaji na kama mama, ni nini kimeweza kukosa kufanyika ili kuona kwamba haya mambo yanaendelea? Maanake mauaji ya wanawake, ukatili wa wanawake bado upo tu, japo kwamba tuna uhamasisho, tuna vikao vya kuzungumza, lakini haya mambo yanazidi kuendelea kila siku.
Malezi Winnie. Neno la Bwana linasema kwamba charity begins at home. Vile mtoto huyu au wale ambao wanatubaka, ubakaji umekuwa sana. Na wale ambao wanabaka ni watoto wetu, ni watu walizaliwa na mama na baba, ni watoto ambao walikuwa tu watu ambao ni wazuri. Saa zingine tumewaachilia watoto sana, ndio sababu unapata watoto wetu wasichana wanapatikana kwa hoteli wamekufa, wengine vijana wameuawa. Kwa nini? Mambo ya dunia vile imeenda. Nimesema hapa digital time, nataka nikae vile watu wengine wanakaa, and yet sina uwezo. Lazima nitaangalia nitapataje hiki kitu ndio pia nikae kama fulani. Tunajilinganisha na maisha ya watu nje kuliko kujilinganisha na sisi wenyewe tulivyo. Kama neno la Bwana litakuwa ndani ya maisha yetu, nafikiri ni Mungu tu ataweza kutuokoa. Kama sio Mungu atatuokoa, hakuna mtu mwingine ataweza kutuokoa sisi. Na jambo moja nataka kusema kwamba neno la Bwana likuwa ndani mwako, utahukumika. Wakati mwingi unaweza enda, ndio unapata rafiki. Yes, si mbaya, mtoto msichana, mtoto kijana amepata rafiki. Na saa hizi marafiki wamebadilika, hata wanaume wamebadilika. Mtoto anachukuliwa tu vizuri na mwanaume, anapelekwa, hata akuje kwa wazazi aseme mama, huyu ndio mzee wangu, nataka kuolewa kwake, akujulishe kwake. Kesho unapata mtoto ameuawa. Kwa nini? Maadili, tumegeuka maadili ya Mungu katika maisha yetu. Neno la Bwana limekuwa tofauti ndani mwetu. Watu wamekosa kuelewa malengo yao katika ulimwengu huu. Na katikati mwetu tukiangalia watoto wetu vile wanakufa, hatupendezwi nayo kama wamama. Haswa mimi sipendi kusikia tu kama mtoto amebakwa, mtoto amepigwa, mtoto ameuawa. Na wewe kama mama unasikia tumbo joto linauma. Maana huyu mtoto wewe ulimlea kama mtoto wako, lakini kesho unapata mtoto amekufa, unasikia ni uchungu. Tumelegea kulea, tumelegea kuelekeza mambo haya, na hata tukielekeza hatukui mfano wao. Sisi tumekosa kuwa mfano wa watoto hawa. Na saa zingine pia ni style, ni maisha, maisha ya vile yalivyo. Maisha yamekuwa tofauti na vitu vimekuwa tofauti. Siku hizi nyakati zake na wakati, yani seasons and times changes every time. And when season changes, every style changes. Na kila kitu kinavyobadilika, tunajua kwamba mambo yote hubadilika. But kwa wale tu wanaomtumainia Bwana wataishi na watakuwa na maisha mema. Mimi kama mchungaji nataka kusihi kwamba wale ambao wanabaka watoto wengine, wanaua watoto wa watu, wanaenda kuzika, wengine wanapatikana kwa magunia wamekatakatwa vipande. Wapendwa, hii jambo si jambo la kunyamaza na kukaa tukisikiza wakiongea kwa maredio, kwa ma TV. Hili ni jambo linahitaji tuamuke, na sana sana wanawake ndio wanabakwa, wanauawa. Watoto wetu hatutanyamaza, watoto wetu wakiuawa kila siku kama wanyama. Tunataka tuamuke kama wamama, tuseme imetosha kuua watoto wetu. Serikali yetu ya Kenya iweze kuweka mikakati ya kujua hawa watu wako wapi.
Na hao watu wanaofanya haya wanatoka wapi? Kama mahoteli waweke mikakati ya kuweka mtu kwa mlango, kuanzia kwa receptionist mpaka kwa rooms, tujue mtu huyu ni fulani na fulani, ameingia kwa room fulani, ako na fulani. Akitoka pale tunamjua, we can trace that person where he is. The thing is kwamba tunaweza tuwache tu watu wanaingia, anakuja anakata receipt na anaenda kwa room na anaenda na mtu. Lakini sisi tuko kwa biashara, sisi tunafanya biashara yetu. Yes, mnafanya biashara, but do you know that unafanya biashara ya kuua? Lazima ujue mtu huyu, tuweke mikakati ya kujua hao watu vizuri, haswa sana wakati wa sherehe hizi. Tuweke mikakati za kujua hao watu. Hatutaki kusikia tena watoto wetu wamekufa. Ndio watoto wetu wataenda kusherekea, wataenda kukaa mahali pazuri, watakaa washerekea, hata sisi wazazi tutaenda kusherekea. But we don't want to hear these stories again. Weke ile mikakati mizuri ambazo kila mtu akisikia, akijisikia ameingia kwa hoteli kulala, kukula, kukaa vizuri, asikie ako sawa.
Kwa hivyo ni mikakati ya sisi sote kuona kwamba tunashughulika.
Yes, mikakati hizi ni sisi wote.
Naam, lakini pia katika jamii tumekuwa na uzito kwamba maisha yamekuwa kidogo, gharama imepanda, na unakuta kwamba vijana wetu wa kike wa kiume wanajaribu kutafuta hali ya maisha. Unakuta kwamba mtu ametoka nyumbani ameenda mjini kwa sababu ya kutafuta ajira, na kuna mtu anampa ahadi kwamba nitakupa ajira, nitakusaidia upate nafasi ya kujiajiri, upate biashara, na tunajikuta kwamba tumeingia katika ule mtego na unaishia kujikuta kwamba maisha yako yamepotea. Kuna watu tunakuta watu na ulivyosema kwamba ni mambo ya kidijitali, kwamba tunaingia pale kwenye simu zetu, kwenye mitandao, unamkuta mtu anatoka taifa lingine amekupenda mwanadada, ama kuna mama ametoka taifa lingine amependa mtoto wa kiume, na wanakuwa na yale mazungumzo na kufikia ahadi ya kuweza kukutana ili angalau labda huyu akiwa na matumaini ya kusaidika. Unajua tumekuwa na ile dhana kwamba leo mimi Winnie nikitoka Kenya pengine nikaenda katika taifa la nje, hasa mataifa ambayo si ya Afrika, kwamba maisha ni mazuri. Ukisikia mtoto wa kike akisikia kwamba kuna mtu mpenzi amempata kutoka mataifa hayo ambayo si Afrika, anahisi kama kuna raha kule, maisha ni tofauti. Kwa hivyo tunaingia kwenye mtego kwa wepesi kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ulivyosema kutokuelekezwa na jamii, sababu ya ile dhana kwamba maisha ambayo ya mataifa ambayo si Afrika yako zaidi bora kuliko yetu.
Hayo mambo ya mataifa kuwa bora kuliko kwetu ni sawa, yote ni sawa, lakini tusikimbilie wale watu wa nje sana. Sana sana wazungu huwa wanakuja kutoka nchi mbalimbali, na hata ukiingia kwa mitandao unapata wazungu wako wanasema wanatafuta wanawake, wanatafuta wanaume, na unashindwa hao watu ni watu wa aina gani? Kweli wanatafuta. Sasa sisi wa Afrika tukiona mzungu tunakimbia, tunasema ah, nimeangukia, nimeangukia, na kumbe umeangukiwa. Waweza kuwapata mzungu, ndio kuna wengine wazungu wazuri, hata Waafrika ni wazuri, wengine ni wazuri, lakini umaskini unatuingiza kwa vitu ambazo sisi hatukupenda. Na nikiangalia, nikiashiria maisha yetu tulipokuwa kitambo, unaweza angalia kwamba ulitoka wapi na ukafika wapi na leo uko wapi. Lakini watoto wa sasa wamelelewa kwa maisha ya mazuri, kwamba mimi nitaamka tu asubuhi na nikunywe chai na nivae viatu na niende, nivae nguo yangu vizuri, nataka nikae vizuri, nataka nipendeze watu, nataka nipake mafuta vizuri, niweke makeup vizuri, vile unakaa hivi Sylvia, nani Winnie, vile umekaa vizuri hivi. Yaani unataka upendeze watu, uonekane wewe ni mzuri. But mtu akikuuliza ulipendezwa hivi, ulitoa wapi? Hauna ajira, hautaki kufanya kazi, wewe ni mvivu. Ukiambiwa ende ufanye kazi, siku hizi wasichana wa leo hata kufua hawafui. Ukiambia msichana niko na kazi ya kufua nikulipe shilingi 500, hakuji. Anakuambia mimi si kazi yangu si ya kufua, nilisoma mpaka form 4, nimemaliza university, nawezaje kwenda kufua? And yet hujapata kazi. Kama nataka kuadvise watoto wasichana, anza polepole, biashara haiko mbali na wewe, pesa haziko mbali na wewe, pesa ziko na wewe karibu kwa mkono zako. Wewe mwenyewe anza kujikitiri polepole.
Wazazi wako walikuwa maskini ndio, lakini ukiwatoa ndani ya umaskini ni wewe kuamuka, kujikokota, kuamuka kusema mimi ndio mimi na nataka maisha yangu yakuwe vizuri, nataka kufanya hii. Ukienda kufulia mtu, hautabaki pale ati ulikuwa unafua nyumba ya mtu au ulikuwa unapanguza nyumba ya mtu. Mimi nilianza hata na kufanya kazi kwa nyumba ya mtu. Nilikuwa nafanya kazi ya mtu, nyumba ya mtu nilifanya, na nilikuwa na watoto. Sikukuwa ati sikuwa na watoto, nilikuwa na watoto, lakini nilienda kufanya umaid kwa nyumba ya mtu ili nione watoto wangu wanakula namna gani. Si ati ninaenda kutafuta bwana ndiye anipatie pesa. Unajua hiyo pia ni gharama. Wakati mtu anakupatia pesa yake, kuna kitu umempatia in advance, na unaumiza maisha yako, unajaribia, unafanya agano ambalo hujui unafanya agano na nani. Devil worshippers wako wengi sahi, na hautamuona, hautamjua huyu devil worshipper. So long as utaenda na uingizwe ndani, uanze kuingizwa ndani, akubembeleza, akuweke vizuri, akwambie mimi nitakupatia, nitakununulia gari, nitakununulia shamba, nitakupatia kila kitu chenye unataka. Ndiye nyuma yake anataka maisha yako. Hizo vitu hautafurahia, utafurahia kwa muda mfupi, na muda mwingine wewe utakuwa umeenda. Faida gani? Heri utumie kidogo ambacho kiko, tumia mikono yako, tumia macho yako, tumia ile rasilimali tuko nazo sisi wenyewe, lakini hatujui kama tuko nazo. Mikono hizi, ukienda kufua kwa nyumba ya mtu, panguzie mtu nyumba kwa wiki moja, kama ni 500 kwa wiki moja, you have almost 300, 3000. 3000 you can start a business. 3000 unaweza anza kitu, kuanzisha tu kitu, uanze kusema mimi nianze kufanya hii. Pika maandazi watu wakikula. Haimaanishi ukipika maandazi wewe ni msichana mjinga, ama wewe ni kijana mjinga, inamaanisha una akili. Kesho unaangalia kesho yako. Juu hiyo maandazi utapika kesho unapatikana huko na hoteli. Kesho kutwa utapatikana huko na spa. Watu ambao wako na vitu kubwa hizi, akikwambia historia yake hajaanzia hapo. Hajaanza akiwa na spa, alianzia chini. And in fact mwingine atakwambia mimi nilianza na kuuza ndizi. Na nikiwa msichana, nikiwa kijana, nilianza na kuuza ndizi. Historia ya hao watu ilianzia chini. So ukianzia chini ndio unapata mtu amepanda juu. Na sisi watoto wa sahii tunataka tuanzie juu, tukipanda juu. It will never happen. It will never happen. Because ukianzia juu na utaanzia juu na umeacha hapa chini. Biblia inasema aliye juu na mngojee chini. So ataanguka chini, kwa sababu kuanguka chini hiyo ndio unapatanga wamebakwa, wamewawa, wameiba, wameingia katika madawa za kulevya, wameingia kwa peer pressure. Yaani mtoto unampata mtoto wako ako kwa baa. Utafanya nini kama mzazi? Utajilaumu ama utafanya nini? Saa zingine watoto hawasikii, na akifika kiwango hicho hata ukimwambia hasikii, haelewi, atakwambia maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Na kweli maisha ni yake na wewe shughulika na yako. Mtoto akifika 20 years, neno la Bwana linatuambia kwamba, na hata sio neno, inatuambia constitution yetu inatuambia mtoto akifika 18 years ni mtu mkubwa, anaweza kudecide whatever he can do. Yes. But kama bado ako kwa mikono ya mzazi, you still have a control over that child. Na sometimes watoto wetu hawaelewi kwamba hawa ni wazazi ambao wanatuambia. So tunaomba kwamba watoto turudi chini, hii ni wakati wa sherehe. Pia pressure isikupatie. Na pia pressure imeshika hata wazazi. Haishiki watoto peke yake, hata wazazi, wazee. Sisi kama mimi saa hii naweza pata kakijana hapa, peer pressure, that is peer pressure. Yaani unapata ati peer pressure inashikanga watoto peke yao. No, inashika hata wazazi. Saa hii unapata nyumba nyingi sana breakups. Nyumba nyingi sana watu wamama wanalia. Nyumba nyingi sana wamama hawana amani. Wazee hawakuji nyumbani. Haya, kama ni wamama pia wameanza kuwa wamama wasichana. Kama ni wazee, wazee sasa hii ndio time anakuambia ninaenda kazi Kisumu, sitarudi kesho. Kesho yake anakuambia leo na nimetumwa kazi Kakamega. Within this period ya holidays, let us keep our integrity. Wacha tuweke integrity yetu, usafi wetu kuwe sawa mbele ya Mungu na mbele ya watoto wetu na mbele ya society.
Naam, ukizungumza Mchungaji Christine kuhusu ile integrity na mambo ya society na jamii kwa ujumla, serikali imekuwa inaweka mipango kuanzia kwa kiongozi wa taifa Rais William Ruto amekuwa anaweka mipango, wizara mbalimbali zimekuwa zinaweka mipango, sauti za wanawake zimeweza kusikika zikiweka mipango, mashirika ya kutetea haki za wanadamu imesikika ikiweka nafasi zao, kuna kwamba inatetea masuala ya wanawake na hasa watoto wa kike. Na pia najua nyinyi kama viongozi wa kidini pia mna jukumu pale kanisani. Najua kwamba mmekuwa na wanawake, mko na watoto wa kike na si wa kike tu, hata wa kiume. Ushauri umekuwepo, umekuwa unatolewa na mambo, mikakati imekuwa inawekwa ili kuwalinda. Sijui kama bado kunahitajika kuweka mipango zaidi, maanake japo kumekuwa na mipango lakini ni kama haijatosha.
Winnie, hiyo mipango haijatosha. Bado tungali tunafanya mikakati za kuweka mipango za kuelimisha watoto wetu, kuelimisha society, kuelimisha nchi yetu. Kama vile president aliweka hizi mikakati, wamama waelekezwe njia nzuri, wazazi waelekeze watoto wao kwa njia nzuri, taifa lielekeze watu kwa njia nzuri. Tungali tuko na kazi, na kanisa lielekeze watu kwa njia nzuri. Kama kanisa, nitaongea kama kanisa, sisi hufundisha neno, na neno hili litasaidia mtu, na lisipokusaidia hakuna jambo lingine zaidi ya neno la Mungu. Maana sauti ya Mungu ndiyo inaweza kuelekeza mtu. Neno tu litakusaidia. Maana Biblia inasema mtoto asiyesikia mzazi huachwa katika ulimwengu. Na mtoto anaposikia mzazi, huyo mtoto ataelekezwa na Mungu mwenyewe. Na ndio sababu unapata mtoto ambaye ameelekezwa na mzazi, maadili yake ni tofauti na mtoto mwenye hajaelekezwa na mzazi. Na unakuta mtoto mwenye anasikia mzazi, maadili yake, tabia na hata matembezi yake, maongezi ni tofauti sana na maongezi ya mtoto wa ulimwengu. Tuseme mtoto wa ulimwengu ni mtu ambaye hajamjua Mungu. Hata huyu mtoto wazazi wanaenda kanisani, haendi kanisani, anakuambia mimi leo sitaenda kanisani, kesho siendi kanisani, kesho kutwa siendi kanisani. Na wewe mzazi unaenda kanisani vizuri. Kama mimi kama mchungaji nitasihi kwamba mzazi unapotoka kwenda kanisani, amka na watoto wako, enda nao. Siku moja neno moja, mhubiri atahubiri neno moja na liguse huyo mtoto, na liguse hiyo society, na liguse hiyo taifa letu. Kama sasa hivi unakuta kwamba taifa linayumba yumba. Kwa nini? Neno limetutoka. Neno la Bwana limetutoka. Hatuelewi sisi ni wakina nani. Hatuelewi tunaenda wapi ama tunatoka wapi. Sisi ni taifa ambalo watu wote wanatutegemea. Haswa taifa letu la Kenya, watu wanatutegemea wengi sana. Watu wanatoka ng'ambo, wengine wanatoka mbali, wanakuja kuona taifa letu la Kenya. Ni taifa ambalo limeendelea, limeelekezwa vizuri na ni taifa ambalo tunalipenda. Hatutaki kuliharibu hili taifa kupitia kwa vitu ambazo zinapita. Neno lishikilie taifa hili. Neno la Bwana linasema kwamba taifa lisilotii neno la Bwana it is doomed, yani limeharibiwa. Lakini taifa ambalo limejengwa katika msingi wa Kristo, hili taifa litaishi. Na hata ukiangalia kwa mfano familia ambazo zimejengwa na msingi wa Kristo, ukienda pale unafurahia. Unafurahia tu kukaa katika mazingira pale. Unafurahia tu kukaa kwa mazingira ambayo kweli unaona kweli Mungu ni Mungu, ametengeneza taifa, familia hii inakaa vizuri. Na unaona hata kila kitu ambacho wanagusa kinabarikiwa. Si ati kuna kitu ambacho umefanya, hapana, umetegemea huyu Mungu. Ni neno la Bwana linasema kwamba wanaomtegemea Mungu ni kama mlima wa Zayuni, hawasongeshwi na kitu chochote, hawasituliwi na hali na nyakati. Yaani hao nyakati na wakati ni same to them. Seasons and times are same to them. Those who trust in the Lord, they are never moved by anything. They are always there. As a nation, we need to embrace this. The word of God shall give us that spirit of embracing the word of God and giving it, trusting God in Him. If we trust God in our nation, the God that we serve shall embrace us. He said according to his word That if you believe in me, be in me, I will be in you. Or when you call me, I'll answer you. Sasa wakati tunamuita yeye atatujibu. Tunamuita namna gani? Kwa kumuamini, kumtrust, kumuelewa, kumbeba Kristo aweze kuwa ndani ya maisha yetu. Na haswa sana kama familia zetu ambazo zimeokoka, nataka kuamini kwamba hata familia ya taifa letu, mama yetu Rachel ameokoka, na hata mzee president wetu ameokoka. So watuelekeze kwa maadili ambayo ya Mungu, ya kiungu. Tunataka tuendelee kwa kiungu, wasipotezwe na wasipotoke. Hili ni neno la Mungu linasema usiongeze wala usitoe. Neno ambalo limeandikwa kwa Biblia haliwezi tolewa na haliwezi futwa. Ni Mungu aliandika hilo neno na litaelekeza kila mtu. Yule ambaye ataamini tutaenda nalo. Haswa taifa letu la Kenya, sisi wengi sana nimeshukuru Mungu kwa sababu zaidi ya almost a half of them, a half of the nation we are saved. A half of the nation have known the Christ that we are serving. Na wanajua kwamba Kristo akiwa ndani mwetu, akichukua mwelekeo huu, tutaenda vizuri. Hizi makelele tunasikia zikifanya hivi. Taifa, mtu mzuri ambaye anafanya kazi nzuri, lazima kelele zitakuwa, lazima kuyumbayumba kutakuwa. Na ukipata hata familia nzuri ambayo imekaa vizuri, lazima watu watashuku. And that is why unapata watu wengine wanaanza kupata Wakristo ambao wameokoka vizuri, wanakaa maisha yao vizuri. God provides everything. Na wakati Mungu ana provide everything, unapata wanaanza kukubandika majina, unabandikiwa majina, wewe ni hii, wewe ni hii, wewe ni hii, ambapo si ukweli. Ambapo si ukweli. Ni Mungu tu amefanya hii kazi ifanyike kwa sababu amekuwa ndani mwako na wewe umekaa ndani mwako.
Naam, asante. Pengine tukigeuza mkondo kidogo tuangazie hili swala la nyinyi viongozi wa kidini kuhusu masuala ya sadaka kutoka kwa wanasiasa. Najua kwamba wewe ni mama, wewe ni kiongozi wa kidini pale kanisani. Najua kwamba washirika wenu pia kuna baadhi ya washirika ambao ni wanasiasa. Hawa wanasiasa ni wetu, ni ndugu zetu, ni waume wetu, ni jamii zetu wako pale. Na wengine wanaabudu katika kanisa zetu. Na wanatoa sadaka. Hivi karibuni tumeshuhudia mambo ya sadaka kutolewa kanisani. Si sadaka hasa, imekuwa ni michango ikitolewa na viongozi hasa wanasiasa. Kidogo kulikuwa na usemi wa viongozi wa kidini wakisema kwamba irejeshwe kwa sababu ya maadili ya kikanisa. Lakini pia tumewashuhudia baadhi ya viongozi wakisema kwamba lakini sadaka na matoleo mengine ya viongozi wa kidini pia yanafaa kukubalika kanisani. Wewe mchungaji Christine unasema vipi?
Upande wa kanisa, mimi kivyangu, neno la Bwana linasema katika Mathayo 7, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, linatuambia kwamba tusihukumu. Kwa hiyo mambo na sadaka, sisi kukataa sadaka kwangu mimi ni kama tumepoteza kidogo, hatuwezi kataa sadaka. Na hili neno ndio lilisema kwamba toweni zaka kamili katika nyumba ya Bwana ili kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Anasema zaka kamili. Zaka kamili kumaanisha kile ambacho Mungu amekuwezesha kupata kilete 10% lete kwa nyumba ya Bwana. And then sadaka ambayo tumeambiwa kwamba watu wanakataa, yani we should not judge. We are not judges. The Lord is our judge. Because tukianza kuangalia hizi pesa zilitoka wapi, hizi pesa zinafanywa namna gani, hizi pesa zililetwa kutoka wapi. The Bible tells us all of us have sinned and have gone astray and we have gone short of glory. Why? We are all sinners. Yaani tukiangalia sisi wote tunaangalia hizi pesa zimetoka mahali mbaya, mahali chafu. Sadaka ngapi tumejua imeletwa kwa hiyo madhabahu na haijatoka kwa madhabahu mazuri? Ni mingi. Wini tukianza kuangalia kwamba hii pesa umetoa wapi? Wengine wanatoa kwa usharati wanaleta kwa madhabahu.
Wengine wanatoa kwa vitu zao, kwa pombe, wanaleta kwa madhabahu. Wengine wanatoa mahali popote, wanaleta kwa madhabahu. What is the meaning of that altar? Maana ya hiyo altar ni madhabahu ni ku sanctify, yani kuosha, kubadilisha, kuelekeza. Chukua hiyo sadaka, ombea, mwambie Mungu, hii sadaka imeletwa kwa madhabahu haya. Na mwenye ameletwa, sometimes we take that offering kama kitu rahisi. Offering ambayo imeletwa kwa madhabahu si kitu rahisi. Ni ile mtu amejukumika, ameleta machozi, shida zake, machozi yake, kila kitu kimepitia kwa hiyo sadaka. So wakati anaweka kwa hiyo madhabahu, wewe as a priest, you need to pray for that offering. Na ukiombea hiyo offering, mambo yake yote inaishia kwa altar, because you are connected with God. Wewe unawasilisha haya mambo kwa Mungu, unasema huyu ameleta sadaka. Yes, though ametoa mahali ametoa, me I don't know and I don't care about it. What I care is may you change his life, na ubadilishe maisha yake, kilio chake kiishie hapo, magonjwa haya yaishie hapo, maradhi yote aliyokuwa nayo yaishie hapo, shida zote ambazo alikuwa nazo ziishie kwa altar. Na akienda, aende abarikiwe. That is our prayer as a priest on the altar. Sisi hatutaki kujua pesa zimetoka wapi. Na tukianza kuhesabu vile pesa zimetoka, sisi hatutakuwa tunapoteza mwelekeo wa kujua sisi ni wakina nani. Wewe ni mchungaji ambao Bwana amekutia mahali pale ukaweze kusaidia watu wako. Na ukiangalia Matthew anasema kwamba wewe ndiye kuhani mkuu ambao unafaa uzungumzie hizo pesa. Kama ni kubadilika, atabadilikia pale. Siwezi leta pesa kwa madhabahu alafu niambiane watu kwamba mtoe hii sadaka mrudishe. Very wrong. We are judging people of God. Huyu mtu atabadilika namna gani? Huyu mtu atajuaje hii ni makosa? Ni Mungu mwenyewe atamshawishi moyo wake, amwambie, na hii pesa umepeleka kwa madhabahu haya, lakini bado uko na question mark. Ni Mungu mwenyewe. And then Mungu mwenyewe atambadilisha pole pole. And one day, umewahi ona mwizi akikuja kukusema mimi niliiba lakini sikuwa najua naweza kuja kusema hii, lakini nimeshawishika tu nikuje niseme. Umewahi sikia hiyo? So umesikia? Lakini ni nini inafanya? Alipeleka sadaka kwa madhabahu na mchungaji akaomba kuhusu hiyo madhabahu. Yeye mchungaji hakujua mwizi aliiba sadaka akaleta pale. Hakujua. Yeye aliweka tu sadaka. But wakati tunachukua hiyo sadaka, huwa tunasema maneno, huwa tunazungumzia hiyo sadaka, huwa tunainenea, huwa tunaiombea na tunaomba maombi mazuri ambayo Mungu hata akisikia mbinguni anasema kwamba na iwe sadaka ambayo ina manukato yatokayo kwa Bwana, manukato mazuri, inanukia vizuri. So mambo ya kukataa sadaka kwa madhabahu, mimi naiona kwamba sisi tumeenda kama tunabadilisha neno hili tumechukulia sisi wenyewe kuwa kama judges. It's only God who judges people. We are not here to judge people. We are not here. We are here to impress them. Embrace the sinners. Embrace the bad people. Embrace. Unapata mtu ameua mtu pale na anapiga nduru, mniokoe. Yes. Utaacha huyo mtu upige yeye useme uliua? No, we are not the same. Tutachukua huyo mtu kama mchungaji, chukua huyo mtu mpanguze kama Msamaria mwema. Kuna msemo, kuna mtu ambaye alipatikana amepigwa kwa barabara. Priest akakuja akapita akasema, hey, na huyu na mtu gani huyu? Priest akapita akasema, ah, sitaki story. Mwingine mshirika wa church akapita akaona si huyu ni Winnie tu. Amepigwa na nani? Ah, sitaki story mingi, wacha mimi niende. Lakini kukawa na mtu mmoja ambaye alipita na akasema, na huyu si anaonekana ni Pastor Christine, kwa nini ameanguka hapa? Akaenda akamuuliza, akaamusha huyo mtu akamwambia, ni nini? Nimepigwa na wakora. Kachukua huyu mtu kamweka kwa punda yake, akampeleka nyumbani, akamuosha, akampanguza, katikati ya hao watu watatu ni nani alikuwa mzuri? Ni yule watatu.
Huyu mwingine alikuwa priest. Priest ambapo tunaitwa sisi ni wachungaji, lakini hatuelewi maadili yetu, hatuelewi mwito wetu, tumeitwa kina nani. Mwingine akawa Mkristo, mfanyakazi, mtendakazi wa nyumba ya Mungu, na amewacha mwenzake, ameona mwenzake amepigwa mahali pale, lakini akasema mimi sitaki story mingi, mambo ya kwenda polisi na kuanza kueleza story sitaki. Akapita akaenda. So mtu mwenye hajui, mwenye hakukuwa mtu wa kanisa, ndiye alimwokota nani? Huyo mtu Msamaria mwema. Aliitwa Msamaria mwema. Na Yesu akakuja akamwambia, wewe umefanya kitu mzuri, na uende ukiona, ukipata, ukiona kama enda ufanye, na mimi nitakulipa hata zaidi ya vile ulivyotendea huyo. Unataka kuniambia familia ya huyu Msamaria ilibaki hivyo? Hapana. Familia yake iliweza kuinuliwa. Familia yake iliweza kufanya. So tukuwe na matendo mema, tuwazie wengine mazuri. Nataka kusema tu kwamba sisi wachungaji pia huwa tunapoteza, lakini Mungu atusaidie tuweze kuwa na neno la Mungu ndani mwetu, neno litatuelekeza. Ukisoma katika 2 Corinthians 9:7 inasema kutoa kwetu kusiwe tu kutoa kwa kusema tunatoa na kwa sababu tunataka tuonekane. Na Biblia inasema mkono huu ukitoa mwingine usijue. Kwa nini inasema hivyo? Mkono huu ukitoa, mkono huu usijue. Kumaanisha kile nimetoa hapa, mimi mwingine sijui umetoa namna gani na umetoa kwa nini. Na kwa nini umetoa sadaka? Naweza toa ng'ombe, naweza toa mbuzi, naweza toa nyumba, naweza toa gari. Haimaanishi mimi ni mbaya. Natoa kwa sababu nataka Mungu anisaidie. Pengine Mungu anaweza niokoa, nisikie. Kuna kitu ambacho mtu akitoa sadaka yake, kuna kitu nyuma yake anataka Mungu amfanyie. Na hicho kitu ndicho mtumishi wa Mungu anafaa aongelee katika madhabahu pale.
Naam, pengine kuna wale watumishi wa Mungu ambao kidogo wanasema ulivyosema tu kwamba ni vizuri kupokea yale matoleo ya mtu yeyote ambaye analeta katika nyumba ya Bwana. Lakini pengine kuna wale ambao wanahisi kama viongozi wa kidini kwamba kwa nini mimi kama kiongozi wa kidini nipokee shilingi milioni 10 kwa mfano, na kuna Wakenya ambao hawana huduma ya matibabu, kuna Wakenya ambao wanakufa kwa njaa, kuna Wakenya ambao wanatarajia miradi iweze kuendelezwa lakini haiendelezwi na wale viongozi ambao tuliwachagua watekeleze miradi, lakini wao wanaleta matoleo kwa kanisa, lakini miradi ya kijamii ya kuwafaidi wapiga kura haipo.
Hapo napo Winnie, nitakwambia ni kwamba hapo ni kukosa hekima. Na hivi vile nilikuambia tu Hosea 4:6 inasema kwamba watoto wangu wanapotoka kwa kukosa hekima na maarifa. Na hapo ni kukosa hekima kwa sababu kwa saa hii ukiangalia uchumi wa nchi yetu umesoroteka. Uchumi wa nchi yetu hauko sawa. Watu wanalia kila pembe. Na ukisikia mimi nimelala njaa, nimeenda bila mshahara, nafanya kazi sijalipwa, na ni miezi 2-3 sijalipa nyumba, lakini kesho nasikia kwamba pesa imepelekwa kwa kanisa milioni 10, milioni 5, hata kama ni milioni 1, nitajiuliza hii milioni ilitoka wapi? Na kwa nini hii milioni ipelekwe kanisani na sisi hapa hatujapata hata mshahara? Tayari tunapiga kelele kwamba hatujalipwa. Unaona kama madaktari karibu walikuwa wanagoma. Unaona mahali pengine maprofesa karibu wanagoma. Unaona pale kilio watu wa counties ama sub counties ama national hawajalipwa mishahara. Lakini unasikia kesho tunapeleka pesa kanisani kama milioni 2, milioni 20, milioni 10. Ya nini? Hii yote ni ya nini? Chukua hiyo pesa, weka kwa mradi. Chukua hiyo pesa. Kanisa hatutaki pesa. Sasa hii nataka kusema sasa nitazungumza tofauti. Kama itafika mahali penye watu wanalia, wanapiga nduru nje, angalia kwanza mahitaji ya watu nje. Hapa ndani ya kanisa kuna Mungu anashughulikia. Angalia mahitaji ya watu nje. Utakimbiaje kuja kujenga kanisa and yet watu wenye wanafaa kuja kanisani ndio wale wanakufa njaa nje? Utakimbiaje kuleta pesa kanisani na wale watu ambao wanataka walete sadaka kanisani hawajapata mshahara pale, wanafukuzwa kwa manyumba? Utakimbiaje kuleta pesa kanisani na watu ambao wanafaa wakuje kanisani hiyo ndio wale wanalala njaa?
And then mtu huyu anakuja kanisani anakupata, unasema tumeletewa milioni 20. Haileti sura yoyote, haileti. Na hivyo ndivyo unaona watumishi wa Mungu wanasema, heri utengeneze nje, hapa ndani Mungu anatengeneza mwenyewe. Ukikuja hapa, tunakuja hapa sasa kusema tunamalizia hapa. Haimaanishi sisi hatutaki pesa, tunamaanisha tunataka pesa. Lakini anza na nje kwanza, because mwananchi ndiye aliyetuandika sisi. Mwananchi ndiye aliandika nchi. Mwananchi ndiye alileta kila kitu. Hatuwezi wacha watu vilio nje zikiliwa na sisi tunakula vizuri, tunakaa vizuri. Haileti sura yoyote. Na kama Mungu hapendezwi na hiyo pia. Mungu hapendezwi na jambo kama hili. Jambo hili linaleta laana, jambo hili linaleta kilio, jambo hili linaleta huzuni katika familia. Juu wakati tunapiga magoti pale kanisani na tunapata mtu anakuja anasema mimi jana na juzi nililala njaa. Lakini unapata ati leo tuko na mgeni anatoka sijui wapi, tunaletewa 100,000 milioni kama kanisa tumeletewa kanisani. And as a church we run. Tunakimbia tunapeleka hizo pesa wapi? Pengine kwa miradi zetu. Ni sawa unapeleka kwa miradi. But somebody somewhere is crying in the nation. Where is our nation? Kataifa letu liko wapi? Watu wanalala, watu wanalia huko nje. Haswa saa hii uchumi imekuwa zaidi. Vitu zimepanda bei. Mafuta imepanda bei. Hata kupanda pikipiki peke yake inagharimu. Na saa hii kuelekea kutembea na kukula inagharimu utembee. Ufanye kazi ndio ufanye nini? Pate chakula. Na saa hii ukitaka kujua vizuri unasikia wanakuambia taifa halina pesa. Taifa halina pesa, hatuwezi lipa, hatuwezi fanya hii, hatuwezi fanya hii, na taifa hili ndio linatoa hizi mamilioni kuleta kanisani. Does it make sense? Does it make sense? And that's why unapata wachungaji walilalamika wakasema hatutaruhusu kilio cha nje kiletwe kanisani. Because watu ambao watasikia kwamba tumepeleka pesa kanisani watalalamika. Kwa sababu sisi hatujalipwa miezi 3, lakini pesa imepelekwa kanisani. Ni kama unajua sasa watu wamegundua kwamba kanisa ndio kila mahali. It is like a center ambapo kila mtu anapatikana kanisani. Na nikipeleka hii kanisani nitakuwa natengeneza jina langu. Si kutengeneza jina, ni kujiharibia. Kanisa si mahali pa kuleta mchafuko ama kuleta uchafu. Wakati watu wanaanza kulalamika kuhusu kanisa, hata Mungu analalamika. Wakati watu wanaanza kulia kuhusu kanisa kwamba kanisa yani tumeanza kuwa wafisadi. Tusikuwe wafisadi kama kanisa. Sisi pia tuchukue mtindo wetu wa kusimama na neno la Bwana, kwamba sisi tutasimama kama kanisa, lakini tuache kilio cha nje kiweze kuwa sawa. Naweza linganisha kama mwanamke ambaye alikuwa mjane. Huyu mwanamke alikuwa anatengeneza kuni yake ya mwisho. Sasa tuseme taifa letu limefika mwisho. Kusema ukitoka nje, saa hii tuko studio Winnie. Tuko studio, hatujui chenye kinaendelea nje. Lakini kuna watu wanapiga nduru nje huko mama. Watu wanalia. Watu wanahangaika. Watu wanaenda hata kufanya kibarua, lakini kibarua hiyo inapewa shilingi 200. Shilingi 200 kwa siku itakusaidia na nini? Uko na watoto 5, uko na watoto 6. Wengine hata kama ni wawili, 200 itakusaidia nini? For the whole day umefanya, lakini unalipwa shilingi 200. 200 zitakusaidia nini? Hazitakusaidia. So madhumuni yetu ni kwamba tutengeneze, tuweze kutoa sauti yetu. Sauti ya mchungaji itoke nje. Na au serikali iweze kuelewa kwamba sio kanisa inahitaji pesa. Ni washirika wanahitaji, ni watu wanahitaji waponywe. Taifa lirudi kwa mtindo wao, warudi kwa nafasi yao kama taifa. Kama ni kulipa mshahara, lipa watu mshahara kwa wakati mzuri. Kama ni kuwapatia kama wakati huu wa Krismasi, watu ambao wanafanya kazi watapewa allowance. Good and well and good. Lakini utapata wengine hawajalipwa mshahara lakini unapewa allowance. What is that? Kwa sababu watakwambia hakuna mshahara, hakuna pesa, haijakuja. Kutoka wapi?
Treasury, the National Treasury release pesa. And that is the song ambayo imebaki kwamba National Treasury ija release pesa ikakuja kwetu. Na sasa hapa tunaumia. Lakini National Treasury inaweza release pesa ziende kwa church. That's very wrong. Hapo hatusikii vizuri na hiyo ni makosa. Na tunasema kwamba kanisa tutataka pesa, lakini pia tutengeneze nje kwanza. Nje watu wafurahi, at least watu wapate pesa zao, watu wapate walipo mshahara yao, watu watakuwa na amani. Haswa sana nahimiza watu ambao wako kwa kazini, kama hujalipa watu, hata uko na private company, wewe umeandika watu wako, kindly make sure unalipa huyo mfanyakazi wako, maana ana familia, ana watoto, ana watu wanamtegemea, hata wengine wana wazazi wanataka kufurahisha tu wazazi wao, na wanakaa hapo wakifanya kazi wakijua kesho yangu itakuwa sawa, maana kesho nitaenda nyumbani na nifurahishe na watu wangu. Kwa hivyo taifa letu kama Kenya, naomba kwamba tusifurahishe kanisa na tuwache watu wetu wakihangaika nyuma. Kanisa ni Mungu. Neno la Bwana linasema sitamwabudu mtu Mungu ambayo sijamuona, yani nimfurahishe na nidharau huyu neighbor. So the Bible tells us that love your neighbor as you love yourself. Now, me being myself, I'm representing God myself. And the church is Christ himself. So when the church is Christ, I am the body of Christ in him. So wakati mwili wa Kristo uko hapa na kanisa hili liko sasa, kumaanisha mimi ni taifa na Kristo ndio kanisa. So taifa lazima li embrace Mungu na li embrace kwanza taifa hili, liweze kupenda taifa lingine, lipende watu wake, watu wapende watu wake, penda watu wake. Kitu ambacho nimegundua kwamba tuko na hisia za kusema sisi upande hii hatutakuwa upande. Tusigawanye watu kwa taifa. Taifa letu liweze kuungana na lifanye kazi kwa pamoja kupitia kwa President wetu Ruto. Mungu anakupenda President wetu, na utayamaliza tu miaka yako 10. Kuwa na amani na ukaweze kutuendeleza vizuri. Kuwa na amani kwa sababu bado tunakupenda na tunakuenzi tu kwa sababu wewe ni president wetu ambao unatuelekeza. Na haswa sana kwa sababu wewe bado kijana, endeleza taifa hili kwa njia inayofaa na njia ya kiungu ambayo Mungu akuelekeze, akupatie hekima, na najua hekima hii iko ndani mwako, atakuelekeza katika njia zinazofaa na utajua Mungu ni Mungu kweli.
Naam, asante sana Mchungaji Christine. Tumekuwa naye kwenye awamu ya pili West TV Staftahi, awamu ya usemi wa kidini ama viongozi wa kidini katika masuala ya taifa. Kauli ambayo tunamaliza nayo Mchungaji Christine, unasema vipi?
Nataka kumaliza nikisema hivi kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu na tumtumainie tu Mungu huyu, atatusaidia kama taifa, atatusaidia kama familia, atatusaidia kama watu binafsi. Na tuweze, hii ni wakati wa sherehe, Mungu atusaidie sana tusherekee katika hekima. Tujue ni wapi tutakanyaga, ni wapi tusikanyage. Twaweza kuwa tuko na pesa, tuko na kila kitu, but Mungu mbele, Mungu akikuelekeza atakusaidia kwa njia nyingi sana. Na Bwana Mungu awabariki na watakieni heri njema, Christmas njema na hata mwaka mpya ulio na fanaka. Mbarikiwe sana.
Naam, asante sana mchungaji kwa kutenga muda wako kufika kwenye studio zetu kuweza kusema na Wakenya, kuweza kusema na watu wa eneo la Magharibi na kusema na jamii zetu. Tunasema asante. Mtazamaji, sisi tunaondoka, alafu tupishe timu ya kuingia kwenye awamu ya tatu, The Morning Scoop. Kwa hivyo hadi Jumanne ijayo, panapo majaliwa, tena tutakuwepo kwenye masuala ya usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya taifa. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu amekuwa Mchungaji Christine, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.
Thank you.
Karibu sana.